Katika video hii nitakupa blueprint ambayo itakusaidia wewe kujifunza ujuzi wa graphic design kwa haraka sana bila kupoteza muda mwingi au kufanya makosa mengi kama ambayo wanafunzi wangu wengi wamekuwa wakiyafanya. Mkononi kwangu hapa nina hii hapa blueprint ambayo nitaenda kukuonyesha na kukuelezea mwanzo mpaka mwisho, na ukiifuata hii itakusaidia mno kuelevate ujuzi wako wa graphics hata kama wewe ni mgeni kabisa. Ndani ya siku 60 tu, yani miezi miwili, utaweza kudesign kazi nzuri ambazo zinaweza zikauzika sokoni. Blueprint hii au formula hii nimekuwa nikiitumia kwa wanafunzi wangu wa mentorship kwa zaidi ya miaka miwili sasa hivi, na imekuwa ikileta matokeo makubwa kwa wao kuweza kumaster ujuzi kwa haraka. Wameweza kutengeneza portfolio nzuri inayowawezesha wao kuweza kuajirika na kupata kazi kirahisi. So ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho niweze kushare hii document ili uweze kujifunza kutoka kwangu. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni content creator kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hii ni sehemu sahihi ya kujifunza masuala yote yanayohusiana na graphic design, video content creation pamoja na digital marketing. Hivyo kama hayo ni mambo yako, hakikisha una subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili kila nitakapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa ili uje kujifunza. So hii ndo blueprint ambayo nimekuambia nitaenda kukueleza leo kwamba ni nini ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kumaster na kujifunza ujuzi wa graphic design kwa haraka sana. So hizi ni hatua 5 za kufanya mazoezi na kumaster ujuzi wa graphic design kwa haraka mno. Lakini blueprint hii inaweza kukusaidia endapo tu tayari una basic knowledge ya tools. Kwa mfano, una uelewa wa tools mbalimbali za program kama Photoshop, Illustrator, InDesign au tool nyingine yoyote ile ambayo umeweza kujifunza. Kwa hiyo kama hujui kabisa matumizi ya program kama Photoshop, inaweza isikusaidie kwa sasa, kwa sababu ili uweze kufanya haya mazoezi ni lazima uwe na uelewa wa matumizi ya Photoshop. Sasa kama ufahamu kabisa jinsi ya kutumia hizi tools, tunazo course na program ambazo tunaweza tukakufundisha na kukusimamia kwa muda wa miezi 6 mfululizo ukamaster Photoshop kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Illustrator, InDesign pamoja na program zingine. Unaweza kuwasiliana na sisi ikiwa utapenda kujifunza kwa kubonyeza link iliyopo hapo kwenye description au ukatupigia simu ili uweze kupata usaidizi wa karibu wa kujifunza graphic design kwa muda wa miezi 6 mfululizo. So kwa wewe ambaye tayari unauelewa, umeshaijua tools, basi unaweza kutumia hii blueprint kuweza kufuatisha hatua kwa hatua. So hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifuata ni kufanya design kwa kuiga kazi ukiwa na project file. Yaani hapa namaanisha kwamba utafanya design kutokana na faili au design ambayo umeiona kwa master wako au mentor wako, then wewe unaiiga ikiwa na kila kitu ambacho kinaendana na hiyo kazi. Actually hizi tumekuwa tukizifanya mara nyingi sana kwenye channel yetu hii ya YouTube, na unaweza ukaona kuna videos nyingi sana ambazo tumekuwa tukifundisha, na chini tunakuambia ili kufuatisha au kuenda sambamba na mimi, bonyeza link iliyoko hapo kwenye description ili uweze kudownload project file. So project file ni faili ambalo linakuwa na vitu vyote, asset zote ambazo zimetumika kwenye kazi fulani ya graphics. Kwa hiyo ndani utakuta fonts, utakuta picha, utakuta kila kitu ambacho mimi nimekitumia. Kwa hiyo wewe una download, baada ya hapo unaenda kukifanyia kazi kwa kuiga hatua kwa hatua kile ambacho mimi nimefanya. Hii itakusaidia mno wewe kuweza kujua na kufuatisha na kujua rangi zinapangiliwa vipi, element zote za design zinapangiliwa vipi, na by shortcut itakusaidia kubypass kujifunza zile design fundamentals na utaweza kumaster kwa haraka zaidi. So hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo unatakiwa kuizingatia ni kufanya design kwa kuiga kazi isiyokuwa na project file. So hiyo ni hatua ya pili. So umeshajifunza, umeiga kazi kadhaa ambazo ziko na project file tayari. So unafanyeje baada ya hapo? Unachotakiwa kufanya, katafute design ambazo zina nini? Zina project file tayari, zina kazi ambazo tayari zimeshafanyika. Kuna website mbalimbali ambazo unaweza uka access na kupata kazi ambazo ni kama inspiration.
Nishawahi kufanya hiyo video kwenye channel hii ya YouTube. So unachoweza kufanya, hakikisha unabonyeza link iliyoko kwenye description hapo. Nimekuwekea video ambayo ina inspiration site zaidi ya 4 ambazo unaweza ukaingia ukatafuta kazi ambazo unaweza ukazitumia kama reference. So sehemu hii sasa unachukua kazi fulani kama ilivyo. Kazi kubwa utakao kuwa nayo hapa na ambao ni funzo ambao utalipata, tutapima uwezo wa wewe kuweza kujua ni background gani inafaa, fonti zipi ni nzuri, ni maandishi yanaandikwaje, namna gani ya kutafuta picha na vitu vingine vyote au asset zote zilizotumika kwenye kazi fulani ya design. Kwa hii itakupima na kukupa wewe uwezo wa kuweza kujua ninawezaje kupata perfect font ambayo inaniwezesha mimi kudesign kazi husika au kama ambayo nimeiona imekwisha kudesigniwa. Hatua ya tatu sasa ni kufanya kazi au design kwa kutumia inspiration ya kazi kadhaa. Umeshajua inspiration site ziko wapi? Kama nilivyokuambia kwenye description hapo kuna video ambayo nishaeleza ni wapi ambapo unaweza ukapata site mbalimbali za kudownload vitu vya kujifunzia, kazi ambazo zimeshadesigniwa ili uwe inspired. Sasa hapo unachotakiwa kufanya, unaenda kwenye hizo site, una download kazi 3 mpaka 5. Then unakuja kwenye kompyuta yako, unakaa, unazichambua zile kazi, unasema kwamba kwenye hii design nitachukua font zilizotumika, kwenye hii design nitachukua style ya background aliyotumia, kwenye hii nitachukua picture style au nitatafuta picha ambayo inaendana na hii. Kuna nyingine utachukua ujumbe au theme iliyokusudiwa kwenye ile design. Then unakaa chini una design design yako wewe personally ambayo haifanani moja kwa moja na zile design zote 5. Hapo ndo utakuwa umetumia vizuri inspiration. Sio bado unaendelea kuchukua kazi kama ulivyoiona au kama ilivyodesigniwa na wewe una redesign. Hiyo hatua utakuwa umeshapita kwenye hizo hatua mbili za nyuma ambazo ni hatua tatu. So hiyo hatua tatu tutamaliza hivyo. Hatua ya nne sasa unafanyeje? Hatua ya nne ni kudesign kwa kutumia ideas na picha ulionayo kichwani. Very nice guys. Every human being is creative. Kila binadamu Mungu alivyotuumba, kila binadamu ni mbunifu. Which means hata wewe unaweza ukaja na ubunifu wako wa kudesign kazi ambayo ina upekee. Kwa hiyo baada ya kuwa umejifunza kwa kuiga design ambayo umeiona kwa mwalimu wako, baada ya hapo ukafanya design kwa kutumia kazi ambayo ina project file, then ukaja ukafanya design kwa kutumia inspiration ya kazi kadhaa. Sasa hapa unakuja kutumia akili yako wewe, experience yote uliyopata hapo nyuma, kuja kudesign kazi ambayo ni personal wewe mwenyewe kwa akili yako umeitoa kichwani. Then unaiweka chini, unafanya project. Na uzuri sasa hivi guys, artificial intelligence zimekuja kuwa game changer na zinatusaidia sana kuweza kujua jinsi gani ya kutumia ideas na vitu ambavyo unaweza ukavitumia ili uweze kudesign kazi nzuri za graphics. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye site mbalimbali za kuwa inspired au za kutengeneza mawazo. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye ChatGPT, OpenAI, unaweza ukaingia DeepSeek ukaandika kitu unachokitaka. Unaweza ukaingia kwenye AI nyingine inaitwa Copilot, ambayo ni ya Microsoft, ukatafuta inspiration ya design ya maandishi tu, sio yenye design iliyokamilika, then na ukaja na design yako ambayo imekamilika na ukasema wow, sasa hapa umetoa kitu ambacho kinaeleweka. Na uhakika design jumla ambazo utakuwa umefanya huku nyuma utakuwa umeimprove a lot. So ukija na design yako itakuwa na marekebisho of course, lakini vitu vingi utakuwa umeweza kuwa bora zaidi na zaidi. Sasa hatua ya tano na ya mwisho ni kupokea maelekezo kutoka kwa mteja. And this will make difference kubwa sana kwenye career yako. Kwa nini? Ukweli ni kwamba hizi hatua zote nne zilizoko huku nyuma, hizo ulikuwa una design kitu ambacho kinaitwa personal project. Na personal project ni project ambayo wewe binafsi unafanya kwa ajili ya kushowcase na kuonyesha uwezo ulionao. Sasa when it comes kwenye kutafuta kazi ya mteja, when it comes kwenye kupokea kazi ambayo mteja amekupa, na hapa sio lazima ulipwe, kuna majirani, kuna watu nao wajua wanahitaji services. Kwa hiyo hapa sasa unamwambia mteja au mteja anakupa maelekezo ya wewe kumdesignia kazi. Kwa unachofanya unakaa chini, unachukua maelekezo, una design kazi ambayo mteja ameweza kukupa. So within a short time utamaliza kazi, au kulingana na muda utakaopata utadesign, utamaliza kazi. Baada ya kumaliza sasa utasubmit ile kazi kwa mteja. And here nini ambacho kitaenda kutokea? Wateja wengi huwa hawa approve kazi mara moja. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba utakutana na changes nyingi sana ambazo mteja atahitaji uweze kuzifanya.
Kwa hizo changes utazifanya, ya kwanza, ya pili, ya tatu utarekebisha mpaka wakati mwingine zitakuboa. Mteja atakupa kazi, utamfanyia, atakwambia ngoja nifuatilie nione kama hii kazi iko vizuri. Atakujibu baadaye kazi iko vizuri au rekebisha hiki na hiki na hiki, mtamaliza. Baadaye atarudi tena, bwana wife amesema kwa nini usiweke rangi za pinki na hiyo logo ungeiongeza size. Baadaye atakwambia business partner amesema bwana hizi rangi hajazipenda, au mpangilio, kwa nini picha usibadilishe, au njoo tupige picha ofisini. So hizo ndo back and forth ambazo utakutana nazo pale ambapo unafanya real project ukiwa na mteja. So hizi zingine huko kwa sababu ni personal project unaweza ukafanya na pengine usiseme pengine sijapenda au nini, lakini ukaconfirm kwamba kazi iko sawa. Lakini mteja huko atakwambia badilisha namba ya simu, weka social media hii, ongeza size ya logo, maandishi hapo yakae hivi na hivi na hivi, and so forth and so forth. Kwa hii itakujengea uwezo zaidi wa kupata experience ya halisi ya nini ambacho kinafanyika field kwa wewe kama designer pale unapokuwa unafanya kazi za watu. So I'm sure ukizifuata vizuri hizi hatua zote tano. Ya kwanza ni kufanya design kwa kuiga design ambayo ina project file. Ya pili ni kuiga design ambayo haina project file. Ya tatu ni kutafuta inspiration ya design kadhaa zene na wewe unafanya kwa kuunganisha zile ideas upate design moja. Ya nne ni wewe kuweza kufikiria wazo lako mwenyewe, kuja na idea ambayo wewe unaona iko sawa. Ya tano na ya mwisho ni kupokea kazi kwa mteja. Kwa hizo hatua tano, ukifanya angalau design 10 kwa kila hatua, utakuwa na jumla ya design 50. Na kwa kawaida mtu ili uweze kutengeneza portfolio ambayo itakufanya uweze kuaminika na mtu aweze kukupa kazi, angalau inatakuwa na design 5 mpaka 15, design za aina moja zinatosha. Kwa hiyo siamini kama kwenye design 50 zote ambazo utafanya utakosa design 5 mpaka 15 za kuweka kwenye nini? Kwenye portfolio. Sasa hizi ukizifanya consistency kwa siku 40 mfululizo, hapa nimekuwekea chart inayokuonyesha siku 60 ambazo unaweza ukazifanya ndani ya miezi miwili, unaweza ukapata design hizo zote 50. Kwa hiyo unaweza ukajipa gap na ukajiwekea ratiba yako ya kuhakikisha kwamba hizi siku 60 zinavyoisha umeshapitia hizi hatua zote tano. So ili kuwa na nidhamu, unaweza ukaprint hii design nimekuambia nimekuwekea hapo kwenye description, then ukawa una tiki kila siku. Siku ambayo umefanya design unaweka tiki au una mark au unaandika chochote ambacho unaona kitakuwa sawa. Then baada ya kumaliza hizo siku unajipima sasa, then unaandaa portfolio ambayo itakusaidia wewe uweze kupata kulipwa. So I'm sure video hii itakuwa imekusaidia na imekuwa msaada mkubwa sana kwako. Kama ndio, niambie katika sehemu ya comment. Utapenda niendelee na kuja na video za aina hii ili uweze kujifunza zaidi, lakini ni nini ambacho umejifunza na kimekuvutia zaidi? Usisahau kulike video hii na share na mtu yeyote yule ambao unaamini video hii inaweza kumsaidia kufika pale ambapo anataka kuingia au kujifunza zaidi kwenye industry ya creative. Jina langu ni Joel Kadaga. Lakini kama nilivyosema, ikiwa wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kusimamiwa, wafundishwe graphic design hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na kuweza kusimamiwa kwenye hizi hatua zote tano, na uweze kumaster ujuzi, upate kazi kwa kujiajiri, uweze kuajiriwa au uweze kutangaza biashara zako, basi hakikisha unawasiliana na sisi ili tuweze kukupa utaratibu wa namna gani ya kujiunga na program zetu. Sina la ziada. See you next time.